CRDB pamoja na ligi kuu. Yote ninayo mimi.
Pengine mngeshiriki muungano pia mngechukua.
Unajua mtoto wa Mudi katika Tanzania hii nilishasema ukimwona mtoto wa Mudi kabeba ubingwa katika nchi hii, ujue Yanga michuano hiyo hayumo. Unaona? Na kama nilikuwemo kwenye kombe lile la nini lile?
Mapinduzi.
Tanga kule kwenye kombe lile la nani lile?
Ngao ya Jamii.
Ngao ya jamii. Mtoto wa Mudi alibeba ngao ya jamii kwa uchakubanga chakubanga tu marefa, lakini ningesimamiwa kiaki kabisa mtoto wa Mudi nilikuwa nimemwamba. Kipindi cha kwanza 45 kama nimemwambia goli hili. Kipindi cha pili nikamwambia zote zimekataliwa.
Offside zile bwana.
Nimesema offside ya wapi? Magoli yale angekuwa mtoto wa Mudi angekubaliwa. Kwa mtoto wa Mudi yule nataka sasa 2024 25 natakapokwenda kwanza nataka nikutane naye kwenye ngao ya jamii nikamuuliza amechukuaje ile kombe. Kama unavyoona nimekwenda kumuuliza muuza lambalamba yake mfunga madishi. Nimemuuliza bwana Benjamin Mkapa libebaje pointi 3? Unaona sasa kajikokomoa kajikokomua. Zimepigwa dakika 90 zimeisha, zimekwenda 100, zimekwenda 100 zimeisha, tumeingia miguu ya mtu mzima sasa. Sasa hapo sasa mwenye ukuta wa Heliko au mwenye ukuta wa zege ndio anakwenda kwenye
Chamaloni.
Chamaloni ndio na katika Tanzania unamzungumzia Chamaloni na wewe na ukuta wa Heliko. Kama sasa kwani umekamata nafasi ya ngapi sasa hivi wewe unamzungumzia Chamaloni? Yaani ukimzungumzia Tanzania ukisikia jina la tatu watoto wa Mudi hao. Yaani sasa hivi ukiita tatu unaenda Msimbazi wakuta anaitwa kina tatu pale. Kwa hiyo ukizungumzia Chamaloni watu wanakuchangaza sasa hivi. Zungumzia Baka habari ya mjini kuanzia Djigui Diarra. Kwa hiyo ukizungumzia hawa wachezaji unaonekana kabisa hata mwenyewe umekaa mchezo mchezo. Na ndio
Sasa pale ungeambiwa umshauri kocha Gamondi kitu kuhusu penalty kwa Baka, ungemwambia kitu gani?
kwanza namshauri kwanza Engineer Hersi pamoja na uongozi mzima wa Yanga kwamba kuanzia itakapokwenda kuanza 2024 25 tunaomba huku kwenye kwa wachezaji tunaomba wapigishe tizi la kubwa kwenye upande wa mikwaju ya penalti, kwa sababu mikwaju ya penalti kidogo waga sisi waga inatusumbua sumbua, ila kwenye upira la ulinome kuanzia wanasema magoli ya mita 200 imo au kwa tujambo, ila tunapofikia kwenye swala la wanasema magoli ya penalti wanasema yanaga mwenyewe. Kikweli unajua mikwaju ya penalti unaweza ukachukulia ize ize, yani umetazamana wewe na kipa, alafu goli hilo hilo umekamata mpira wenyewe wanasema kwanza kiongozi anakutazama wewe, shabiki anakutazama wewe, kipa anakutazama wewe. Yaani usipokuwa strong ndio utasikia wale wengine wameangua mapapai kama unavyoona kwenye penalti ya mwisho aliopiga nani yule mchezaji wa Azam yule. Unaona jinsi gani ule mpira nasikia watu wachaliza wanauona unaelekea huko. Kuona magoli ya penalti unaweza kumlaumu mtu.
Kutoka Zanzibar mpaka Chalinze.
Mpira uliopiga ule mchezaji wa Azam nasikia watu wachaliza wameuona unaelekea Chalinze huko. Kwa magoli ya penalti kwanza yanaga mwenyewe. Na ndio maana Saido nani, na ndio maana Saido msimu huu alitaka kuondoka juzi juzi kwa sababu aliona msimu huu magoli ya penalti hamna.
Na msemaji lakini Saido kuhusu magoli ya penalty.
Kwa sababu nakuzungumzia katika watu ambao wana magoli ya penalti mengi msimu uliopita 2022 23 ni Saido. Baba wamekwenda kufungamana na ilikuwa na nani? Na Fiston Kalala Mayele. Wamekwenda kufungamana kimagoli, lakini ukiangalia migoli ya penalti aliyokuwa nayo yule mwamba yule nani yule Saido ilikuwa namna hii. Na ndio maana hata safari sheria wakaamua kubadilisha kwamba atakuwa na magoli ya penalti kama matatu manne, wanakuambia magoli yao wanayatoa. Na ndio maana kwenye mechi ya mwisho sasa Feitoto kajikakamua kule, Aziz Ki kacheza kwa uwezo wake binafsi, tunaona alikuwa.